Achia mbali shopping mall mpya na ya kisasa iliyofunguliwa Mikocheni kwa Warioba, Dar es Salaam, iitwayo Palm Village. Habari nyingine kubwa nilionayo leo ni kuanza kuuzwa kwa apartment zilizojengwa juu ya shopping mall hiyo. Zinaitwa Palm Village Apartments. Zipo za vyumba viwili, vitatu na vyumba vinne ambayo ndio tunaanza nayo leo. Bei ni kuanzia milioni 320, milioni 400 na milioni 600. Hii ya sasa ambayo tunaanza nayo leo ni ya vyumba vinne. Bei yake sio chini ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Kaa na mimi nikutembeze uione.
Hii ni sample tu ya apartments za Palm Village Mikocheni kwa Warioba. Hapa ni ghorofa namba 11, naingia kwenye apartment namba 1101 na zimejengwa kwa muundo au miundo tofauti tofauti. Hem, tuangalie muundo wa 1101. Karibu kwenye apartment ya vyumba vinne Palm Village. Sehemu ya kukaa nzuri. Kuna wageni ambao sio lazima waingie mpaka sebleni. So akija nyumbani unataka umalizane naye, uongee naye, mnakaa wawili hapa mnamalizana. Sasa basi nikupeleke kwenye chumba cha kwanza katika vyumba vinne. Okay? Sebule itafata. Relax. Hiki ni chumba namba 4. Na chumba namba 4 hiki, wow, amazing, amazing. Chumba namba 4 hiki ni chumba ambacho kinaweza kuwa cha wageni na ni chumba ambacho pia kina choo na bafu ndani yake. Hapa Village noma sana. Kuna kabati, angalia space ilivyo nzuri. Yaani hapa hata kama ni kufanya kazi zako. Eh? Amazing. Okay? Kitanda hichi. Hata wawili mnalala hapa. Eh? Chumba namba 4 na kina choo na bafu ndani yake. Hizi ndo raha za Palm Village. So angalia hata bafu lenyewe ni bafu ambalo ni kubwa. Imagine hiki ni chumba ambacho tu unaweza kusema ni chumba cha wageni, lakini kwenye bafu kuna space. Eh? Kuna space ya kutosha. Eh? Kwa hata wawili mnaweza kuoga hapa kama mnaoga wawili. Wapenda nao. Kimejengwa kisasa, nimependa pia tiles rangi yake. So choo ni hiki hapa. Unaweza kuona choo kizuri. Lakini pia kuna sink la kupigia mswaki vizuri kabisa. Eh? Chumba namba 4 pia kina balcony. Kina sehemu ambayo unaweza ukafanya kama baraza na ukafanya mambo yako. Eh? So hiko ndo kilikuwa ni chumba namba 4. Yaani kama ni movie ndo kwanza trailer. Twende kwenye chumba namba 3 kabla ya kwenda kwenye chumba namba 2 alafu namba 1 ambacho ni master bedroom. Hiki ni chumba namba 3 katika vyumba vinne vya hii apartment ya Palm Village Mikocheni. Okay. Hiki ndio chumba namba 3. Uzuri wa chumba namba 3, kina space kubwa zaidi. Unaweza kuweka kitanda kikubwa zaidi, lakini pia hata kabati linaweza kuwa kubwa zaidi. As you can see. Unaweza kuweka kabati kubwa tu na pakapendeza. Kwa save vitu vyako vizuri. Hiki ni chumba namba 3. Chumba namba 2, mabibi na mabwana, Palm Village Apartments. Hiki chumba namba 2 ni chumba kikubwa zaidi, lakini pia kimepewa vitu vingi zaidi. Kina space kubwa ambayo unaweza kuweka makabati, unaweza kuona dressing tables, na ukafanya mambo yako vizuri kabisa. Lakini pia ni chumba ambacho kina space ambayo unaweza ukaitumia pia baadaye kupumzika jioni. Umefungua zako kioo hapa. Ukikaa hapa kwenye dirisha unaweza kuona kuna views mbalimbali. Kwa mfano hapo, hiyo ni barabara ya kwenda Morocco, unaiona Mikocheni kwa juu. Yes. Kingine kizuri ambacho nimekipenda kuhusiana na chumba namba 3, namba 2 ni bathroom. Choo na bafu viko hapa. As you can see, space kubwa. Lakini pia usasa na uzuri Umechangia pia kuzinogesha sana hizi apartments, zimejengwa kisasa zaidi, vitu ni vizuri vya kisasa zaidi. Hizo ndo details za chumba namba 2 katika vyumba vinne. Okay? Kabla ya kuingia kwenye countdown ya chumba number 1 kwenye hii apartment ambayo ina vyumba vinne hapa Palm Village, nataka nikukutanishe na choo cha public. Una wageni wamekuja, wako sebuleni na nini, wanahitaji kutumia choo cha public. Hiki ndio choo cha public Palm Village. Sasa basi, kimebaki chumba number 1. Master bedroom ikoje? Kumbuka hapo bado hatujamalizana na jiko, sijakuonesha bado sebule. Master bedroom ikoje? Oho! Kwanza ukiingia yenyewe unajua hapa ni kwa master. Master mwenyewe mwenye bedroom zake. Amazing, amazing views. Setup ni nzuri ya kibabe, ya ushindi. Alo. Master bedroom ni kubwa, ina nafasi nzuri, ina nafasi ya kuweka kochi lako. Huu ni mfano tu, na ukiingia wewe, ukinunua wewe nyumba, inawezekana ukaamua kubadilisha, ukaiweka jinsi ambavyo unataka kwenye setup. Lakini hii ni mfano wa kuonyesha kwamba hapo unaweza kuweka kitanda 6 kwa 6 kikakamatia vizuri, ukaweka vikabati vyako hapo vya dressing table, ukamalizana nao vizuri kabisa. Na kizuri ni kwamba master bedroom pia ina bonge moja la view. View yenyewe ni view ya bahari na Mikocheni, na double views. Ukiangalia hapa bahari hiyo hapo tu, na hata ukikaa hapo unaweza kusikia kidogo upepo wa bahari vizuri kabisa. Bahari ni hiyo hapo. Lakini pia uzuri wa hii master bedroom inakupa pia view ya kuangalia Mikocheni na majirani zake kwa uzuri kabisa, tena kwa juu kutoka ghorofa namba 11. Imagine. Alafu chini pia kuna swimming pool. So unapata triple views. Amazing, amazing. Palm Village wameweza sana, wameshinda sana. Baada ya kutoka master bedroom, sebule ikoje? Na kuna nini na nini kwenye sebule? Ghorofa namba 11, Palm Village Apartments. Lakini kabla sijakupeleka sebuleni, nataka nikuoneshe pia kwamba bafuni kukoje. Hili ndio bafu la master bedroom. Size imezingatiwa ya ukubwa kabisa. Washroom. Hiki ndio choo na bafu la Palm Village Apartment master bedroom ya vyumba namba 4. Na kulia kwangu na kushoto kwangu ni closet. Unafanya mambo yako, unatundika zako nguo zako za kutosha kabisa. Sasa basi, baada ya kukuonesha vyumba vyote vinne, ni zamu ya sebule sasa. Sebule yenyewe ikoje? Kabla sijakupeleka sebuleni, kwanza acha nikupeleke jikoni. Amazing, amazing. Mabibi na mabwana, brothers and sisters, hii ndio sehemu ya jiko kwenye apartment ya vyumba vinne. Pande mbili nzuri, zimejaa makabati vizuri, lakini pia zina space ya kutosha. Kwa hiyo hata kama mna kapati nyumbani, mko wengi, mnapika, bana, hapo utaenjoy. Na hii sehemu ina view ya bahari kama pale chumbani tu. So hizo ni views za hapa jikoni. Nikupeleke dining kidogo kabla ya kupeleka sebleni. Karibu dining. Msosi, space kubwa nzuri. Na hapa imagine hii ni meza ya watu 8 na imekaa vizuri bila usumbufu wowote. Pengine unaweza ukaenda mbali kidogo ukachukua video kwa mbali wakaona jinsi ambavyo space imezingatiwa. Sehemu ya dining jinsi ambavyo ilikuwa na space, kuna sehemu unaweza kuweka amazing, yani urembo unavyotaka wewe. Sasa basi nikuoneshe sebule jinsi ilivyo. Vyumba vinne, master bedroom, apartment ya vyumba vinne, Palm Village Mikocheni kwa Warioba. Hii ndio sebule yake. E bwana, ni bonge moja la space. Imagine hapa zimekaa kochi 4 na tatu ni kubwa, lakini angalia ukubwa wa sebule hii. Ukubwa wa hii sebule umemeza makochi matatu makubwa na moja dogo, na bado kuna space ya kutosha kuweka TV kubwa unavyotaka wewe ni wewe.
Lakini angalia space bado imebaki kubwa. Lakini pia kuna kibaraza. Balcony hii inakupa view straight. Bahari ya Hindi unaiona mbele yako kabisa. Amazing. Hebu wape ile picha ya mchana wajionee. Noma sana. Alafu chini kuna swimming pool. Hizi ndio raha za Palm Village, hizi ndio views za Palm Village. Pale naiona Mikocheni na majirani zake. Kulia kwangu naona bahari, hapa kuna upepo mzuri tu. Utaamua wewe mwenyewe unaofaidi vipi, wewe na watu wako. Hiyo ni apartment ya vyumba vinne. Bado unanidai ni kuoneshe apartment ya vyumba vitatu na apartment ya vyumba viwili. Na ripoti kutokea hapa Palm Village Mikocheni kwa Warioba. Usisite kuwasiliana na Palm Village upate nafasi ya kujua jinsi gani ya kununua apartment. Unaweza kuingia kwenye website ni www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800. Na apartment hii ya vyumba vinne sio chini ya milioni 600 za Tanzania. Bye bye.